Ambayo watu wengi hawayajui. Watu wengi wakisikia Mafia wanaona ni sehemu fulani mbovu mbovu, lakini hii sehemu ni sehemu ambayo ilifichwa na wajanja, watu wasiweze kujua kuna nini ili waendelee kula. Sasa nimekuja nataka kufungua hivi vifungo vilivyofungwa muda mrefu ambavyo vilisababisha watu wasijue kuna nini, nataka watu wajue kuna nini. Kwa hiyo mwezi wa 9 huo tutakuwa na maonesho makubwa sana, makubwa sana, na sijataka kusema mgeni rasmi atakuwa nani, lakini ni makubwa sana.
Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV. Leo ndio ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu kuanzia tarehe 30 ya mwezi wa 7 hadi leo. Leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 8, ni sherehe ya nane nane maalum kwa ajili ya wakulima na wengine ambao wanapenda wakulima. Kwa hiyo Haswa TV tulikuambia kwamba awali nane nane ya mwezi huu kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 ya leo tupo hapa Morogoro, na leo tumepata bahati ya kutembelewa na mkuu wa wilaya Mafia. Alifika wakati tunafungua na katikati kututembelea. Leo amefika tena kwa ajili ya kufunga na kumalizia sherehe zetu hizi. Karibu mkuu.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Sumaye, mkuu wa wilaya ya Mafia. Nimekuja kwa ajili ya kuhitimisha nane nane hapa kanda ya Mashariki inayofanyika mjini Morogoro. Hapa nimekuja kutembelea vipando vyetu, kutembelea mabanda yetu ya Mafia. Kwa ujumla tumefanya vizuri pamoja na umbali wa kutoka Mafia mpaka Morogoro, lakini hali yetu inaridhisha. Tunafurahi kuona vipando vimekaa vizuri, maonesho yanaenda vizuri, ukaribisho wa watu uko vizuri. Kwa hiyo ninapenda kuchukua nafasi hii kumpongeza sana mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Mafia pamoja na timu yake kwa jitihada kubwa za walizozifanya. Kama mnavyoona hali ya Mafia ni nzuri na hata watu wanashangaa kwa kweli. Wanajiuliza watu wa Mafia mmewezaje kufanya haya? Vipando viko vizuri, hali iko vizuri. Kwa hiyo tunapongeza sana jitihada za Mafia, lakini na mimi kama sehemu ya Mafia tunaahidi kwamba mwakani tutafanya vizuri zaidi. Hapa tutaleta vitu vingi, pweza, ngisi, kuna vitu vingi sana vya baharini tutaleta hapa. Na ikiwezekana tutaandaa na banda la kupika hivyo vyakula seafood, tupate vyakula vya baharini kutoka Mafia viliwe hapa nane nane siku ya kwanza mpaka ya 7. Tukiweza kufanya hivyo basi maana yake tutakuwa tumesaidia watu wetu wa Mafia kupata kipato kidogo, lakini watu watajua kweli Mafia ni kisiwa na kilicho chenye utajiri mkubwa sana wa samaki.
Kwenye vipando vyetu nini hasa unajivunia?
Nitajivunia pilipili hoho ngogwe hizi, eh? Kila kitu ni kizuri. Kama unavyoona pilipili hoho moja ni kubwa kama kichwa changu. Sasa kwa nini sijivunie? Tuna nyanya chungu, tuna bamia. Bamia ni kubwa mpaka naogopa kuzila. Kwa hiyo mambo ya kujivunia ni mengi. Tunafurahi kuona kila kitu, kila sehemu ni pazuri kwa kweli.
Neno moja la ushauri kwa wajasiriamali waliofika katika banda hili la halmashauri ya wilaya Mafia kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zao na ambao hawakupata bahati ya kufika.
Ambao hawakupata bahati ya kufika wajiandae kwa mwakani. Sisi kuanzia sasa tunaanza kuiandaa mwakani. Kwa hiyo tunatamani tuone wajasiriamali kutoka Mafia wako wengi, 50, 100, wameleta vitu vyao ambavyo wanavizalisha, lakini hao waliopo waongeze bidii. Unajua hata nchi ya China haikuanza tu kuwa nchi ya viwanda, ilianza na viwanda vidogo vidogo, kutengeneza mafuta ya kupaka, kutengeneza sabuni. Tukiwa kila mmoja na kiwanda kadogo nyumbani kwake, maana yake tunaanza kukuza uchumi wetu. Kwa hiyo tunawashauri hao watu bana waanze jitihada za kuweza kuanzisha viwanda vidogo vidogo, lakini maonesho kama haya ni platform, ni jukwaa la wao kufanya biashara na kutangaza bidhaa zao.
Ambao hawajawahi kabisa kufika katika halmashauri ya wilaya yetu ya Mafia, una neno gani la kuambia?
Mafia ni sehemu ambayo inaitwa paradiso kwa watu wanaotoka nchi za Ulaya na wapi, wanaita Mafia our paradise. Ni sehemu nzuri ambayo wanaona haifanani na sehemu yote duniani. Ni kisiwa kizuri. Kwa waliofika Seychelles, waliofika Madagascar, hivyo ni visiwa, lakini Mafia ni kisiwa kizuri na kina vitu vingi sana vya kuvutia, ikiwemo hali ya hewa nzuri, bahari safi iliyozunguka kila mahali, fukwe, vivutio vya utalii. Tuna mji wa Rhapta. Juzi hapa tumepata watafiti kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamegundua vyungu vilivyokuwa vinaweka, hatujui kama ni pombe au kama ilikuwa ni maji, miaka 1700 iliyopita vilikuwa vimezama kwenye mji wa Rhapta, wamevitoa chini ya bahari, na sasa hivi tunaandaa maonesho makubwa mwezi wa 9, lakini tunaandaa museum kwa ajili ya kuonyesha vitu vivutio vilivyoko Mafia. Kwa hiyo Mafia ni sehemu ambayo mtu anaweza kuja vacation kutembea tu, kuja kutembea.
Kupumzika, akimaliza akarudi kuendelea na majukumu yake. Ni sehemu moja nzuri sana hapa duniani, na tumeingia kwenye inaitwa Biosphere Reserve. Nchini Paris mwezi wa 5 walitangaza Mafia kama Biosphere Reserve, maeneo yaliyotunzwa vizuri hapa duniani ambayo ni sehemu ya hifadhi, maeneo ya hifadhi ambayo maisha yanaendelea kawaida. Kwa hiyo na sisi pia tunaingia hapo. Sasa kama tumeweza kutangazwa na UNESCO duniani kwamba Mafia, Rufiji pamoja na hata Rumaki, Rufiji, Mafia na Kilwa kwamba ni Biosphere Reserve, ni urithi wa dunia, ni sehemu ya dunia iliyohifadhiwa vizuri. Kwa hiyo maana yake ni sehemu nzuri, tuna ambao hawajafika waje waone kuna matumbawe, Papapotwe, miji ya kale iliyozama, miji ya kale iliyoko juu, mabaki ya vitu vya zamani ambayo yana historia kubwa ya Afrika na Tanzania, na kipindi hicho Tanzania ilikuwa inaitwa Azania. Kwa hiyo katika sehemu ya Azania Mafia ina historia kubwa sana. Kwa hiyo nawakaribisha sana.
Asante, tupe neno hapo. Tunamaliza maonesho ya Nane Nane, lakini umetuambia kuna maonesho makubwa ambayo yanatarajiwa kufanyika katika halmashauri ya Mafia. Tuambie ambao wanatuangalia, itakuwa lini, itaanza lini, wajipange ili waje.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tuna maonesho makubwa yatakayoanza tarehe 28 mwezi wa 9 mpaka tarehe 30 mwezi wa 9. Itakuwa ni juma la utalii Mafia. Tunaandaa maonesho makubwa sana. Kwa hiyo tunawakaribisha watu, wadau wote wa sekta ya utalii, wafanya biashara pamoja na watu wote ambao wanapenda kutembea na kuweza kujifunza na kuangalia fursa mbalimbali zilizopo, waje Mafia katika maonesho haya makubwa, kwa sababu lengo la maonesho ni pamoja na kufungua fursa za kiuchumi zilizoko Mafia ziweze kuonekana duniani. Kwa hiyo kama nataka ionekane duniani, maana yake hapa Tanzania wewe unayeniona wewe ndo wa kwanza. Tunataka uje ili uweze kugundua Mafia kuna nini. Nina uhakika hauwezi kuja ukaondoka bila kupata wazo jipya la kitu gani cha kufanya Mafia. Na ukipata wazo hilo, maana yake sisi kama wananchi wa Mafia na serikali ya Mafia tunajua uchumi wetu utakuwa. Kwa hiyo lengo la maonesho ni kutangaza haya mambo yaliyoko Mafia ambayo watu wengi hawayajui. Watu wengi wakisikia Mafia wanaona ni sehemu fulani mbovu mbovu, lakini hii sehemu ni sehemu ambayo ilifichwa na wajanja, watu wasiweze kujua kuna nini ili waendelee kula. Sasa nimekuja nataka kufungua hivi vifungo vilivyofungwa muda mrefu ambavyo vilisababisha watu wasijue kuna nini, nataka watu wajue kuna nini. Kwa hiyo mwezi wa 9 huo tutakuwa na maonesho makubwa sana, makubwa sana. Na sijataka kusema mgeni rasmi atakuwa nani, lakini ni makubwa sana. Kwa hiyo niwakaribishe sana.
Asante sana watazamaji wangu wa Haswa TV, maonesho ni makubwa sana yanayotarajiwa kufanyika katika wilaya Mafia, na mimi sina la ziada. Hii ni Haswa TV, ikiwa ndio mara yako ya kwanza gusa neno subscribe, na kwa leo kwa mwezi huu wa 8 nane nane ya leo Morogoro tunaiaga, tunarudi katika kambi yetu maalum ambayo ndio tunalelewa, tunatunzwa, tunalishwa, tunakuwa mpaka mnatuona tunapendeza, ni Mafia. Tunarudi katika wilaya Mafia kuendelea na majukumu mengine. Tunawapenda wote,